Yatruku malahu kullah wa yusalu anhu kulli. Mwanadamu ana misiba miwili siku ya Kiyama. Msiba wa kwanza ni kwamba bidii unaoitoa, jasho lako, hupumziki. Mwanamke ulioumbwa na mikono laini, mwili wako mzuri, lakini unapambana sokoni mpaka unakuwa na ngozi ngumu kaa punda kwa ajili ya kutafuta hela. Lakini kuna siku hii hela yote utafanya nini? Utaiacha. Na baada ya kuiacha si haitoshi, na utaulizwa huko Kiyama, uliipataje? Ukiingia custom border yoyote utaulizwa mzigo uliobeba, lakini Kiyama mizigo uliyoachia watu wengine wakaponda mali wakastarehe, lakini utaulizwa nayo, uliipata kivipi, halali haramu? Lakini pia utaulizwa uliitumia vipi. Hii mali yako ilisaidia kumsomesha dini mwanayo? Hii mali yako ilisaidia kufanya kheri hii? Hii mali yako ilisaidia dini hii? Utaulizwa. Ama ilisaidia katika dunia tu na pengine mwisho ni ya mambo ya haramu. Kwa hivyo ni wajibu tujue kwamba kuna dharura masulia yetu zaidi, hasa nyinyi watoto wa kike. Mwanamume masulia yake ni kusimamia nyumba yake, amchunge mumewe, mkewe, amlishe, amvishe, ampe makao, ampe furaha, asimuhuzunishe, achunge watoto wake, awalishe, awavishe, awaelimishe. Kazi ya mume, atoe hela hizo. Kazi ya mke ni kuiweka furaha nyumba yake na kuiweka imani na dini ndani ya nyumba yake. Alete utulivu ndani ya nyumba, amfanye mumewe akiwa na matatizo yote, akija nyumbani atakuwa ametulia. Kwa maneno tumu yaweza kumbadilisha. Allah kawapa wanawake nguvu ya kuleta utulivu. Hakuna mtu mwanamume mbaya kama Firaun. Alikuwa mwanaume mbaya tena katili. Firauna kabla ya kuzaliwa Musa ameua watoto 1000, amewachinja kwa ajili ya mtafuta Musa. Kila mtoto wa kiume akizaliwa asema huyu ndiye Musa, chinja yeye. Siku alipozaliwa Musa, mamake Musa akawa na uoga, kwa sababu askari wanabisha kila nyumba wakiangalia mwanamke ambaye amejifungua.